Nachukua fursa hii tena kuendeleza mfululizo wa mafundisho ambayo nimekuwa nikiendelea nayo yanayohusu makosa 104 ya wanaume na wanawake. Napenda kuambia kwamba tayari nimekwisha kufundisha makosa ya mwanamume 12, nikiongezea lile lingine niliunganisha na lingine inaweza kuwa kama 13. Lakini hebu nitaje tu 12, na kwa mama nimeeleza makosa 11. Sasa leo pia nataka niendeleze mfululizo huo huo, nieleze kosa la mwanamume la 13 na la 14. Kwa nini? Ni kwa sababu yanafanana. Nayo ni yapi? Ni kwamba akina mama wanasema ya kwamba kuna kosa wangetaka wanaume warekebishe. Kosa hili nalo ni mwanamume kutoketi na mkewe ili kupanga mambo ya nyumbani. Na la pili lafanana na hilo, nalo ni kutoshirikiana na mkewe kufanya kazi. Nataka niseme mambo haya ni mawili, lakini yote yanaenda bega kwa bega, yanaenda pamoja, na moja likikosa lingine hakuna jambo litafanyika. Kwa mfano, hakuna kazi mtu anaweza kufanya ikafaulu bila kupanga. Na ndiposa Biblia inasema katika Luka sura ya 14 mstari wa 10 wa 28. Narudia tena, Luka 14 mstari wa 28, na nitaendelea hadi mstari wa 31. Inasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. 30 nasema, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari 31, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Jambo la kwanza ni kupanga na la pili ni kutekeleza. Sasa shida iliyopo ni kwamba kuna mwanamume hayuko tayari kuketi na mkewe kupanga ni vipi wataendesha nyumba yao, ni vipi watatafuta mali ya kulea watoto na kuwasomesha na kadhalika. Ndiyo. Basi kuna yule ambaye hataki waketi na mama kama amepanga, inakuwa ya kwamba mwanaume pia hataki kushirikiana naye kufanya. Kuna msemo usemao kusema na kutenda, kusema na kutenda. Lakini ukisema na usitende, hata kusema kwako ni kazi ya bure. Kwa hivyo kile ambacho nataka kusisitiza hapa ni ya kwamba ikiwa mama na baba watapenda kuwa na nyumba ya amani na furaha, inawapasa kwanza kuketi na kupanga. Baada ya hilo, kile wamepanga watekeleze. Wakipanga na wasitekeleze, hata kuketi kwao na kupanga kwao ni kazi ya bure. Ndio Biblia inasema hakuna mtu ambaye anaweza kupanga kujenga nyumba pasipo kuhesabu gharama. Kuna watu wengine kimawazo wanajenga ghorofa, kimawazo wananunua gari, lakini hawafikii ule mpango wao. Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika ni kwamba ili nyumba iwe salama, ili mama awe na amani, afurahie kuolewa, itamfaa kila mwanamume akubali waketi na mkewe wapange. Hebu niseme, linaweza kuwa lipo shamba, wapange namna ya kulima, lakini wakipanga usiku kwamba tutalima shamba lile na tupande mbegu fulani, na alafu kesho wasiondoke kwenda kulima, au siku inayofuata au baada ya siku mbili wasitekeleze kile walifanya, hata kusema kwao ni kazi ya bure. Kwa hivyo kila mama anasema ni ya kwamba kila mama angefurahia kuona mkewe anakubali kuketi pamoja na yeye ili wapange.
Na sasa kuna mama wengine nao wamekwisha ona hivi ya kwamba anaweza panga yeye mwenyewe kibinafsi. Kwa mfano, anaweza kuwa mama ni mshonaji wa nguo, ana cherehani, ana vitambaa kidogo, anataka mume amsapoti kupata vitambaa vingi, mwanaume hataki. Hii inaonyesha ya kwamba hataki kusaidia mkewe kufanya kazi, au hataki kufanya kazi na mkewe. Au mama ni wa saluni, mumewe anajua mkewe ni mtu wa saluni, kuna vyombo fulani anahitaji na hataki kumsaidia. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba hayuko tayari kushirikiana na mkewe kufanya kazi. Sasa yule mama atafauluje? Kama ni mama mshona nguo, atafauluje pasipo vitambaa? Ama amesomea kozi ya kushona nguo, atafauluje pasipo cherehani na vitambaa? Kwa hivyo sasa ni jukumu la mwanamume akubali kusaidia mkewe kutekeleza mipango ambayo italeta mapato. Kwa hivyo la muhimu mno ni kwanza kuketi. Hamwezi fanya kitu bila kuketi na kupanga. Ndio sababu Biblia inasema ni mtu yupi akipanga kujenga nyumba asiyehesabu kwanza gharama. Ndio pangeni. Sasa ulizaneni, tunalo shamba tutalima. Mbegu itatoka wapi? Yes, mnaweza lima na mshindwe kupanda. Kwa nini? Maana hamkujiandaa ama hamkufanya bidii ya kutafuta mbegu. Sasa kama mmelima na msipande, mvua inyeshe, si watu watasangaa na watakuwa wapita njia wakisema, sasa ya nini huyu mzee na mkewe, au ya nini watu hawa kulima shamba na wasipande? Wamelima lakini hawakupanda. Hii ni kuonyesha ya kwamba walipanga kulima wakalima, lakini hawakupanda. Kwa hivyo mumelima, ndio. Sasa tekelezeni mpango unaofuatia huo, nao ni kutafuta mbegu. Na hilo haliwezekani bila ya watu wawili kushirikiana na kupanga. Na ndio sababu kuna mithali inayosema ya kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sasa ili kila jambo lifaulu katika nyumba kunahitajika umoja, kushirikiana, umoja na kushirikiana. Sasa mkipanga, alafu kisha kile mlichopanga kifanyike. Sasa kama neno limesema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, mumepanga na hamkuketi na hamkusaidiana kutekeleza, kazi yenu ni bure. Kwa hivyo kile ambacho nataka kuwasihi wakina baba na wakina mama ni ya kwamba hakuna nyumba inaweza kufaulu pasipo baba na mama kuketi. Wataketi lini? Mara nyingi inawezekana shughuli zimekuwa nyingi za kazi, hamna nafasi ya kuketi. Na kwa kweli mchana ni ngumu kuketi, maana kuna kazi za kufanya. Lakini mara nyingi watu wengi wanapendekeza kwamba inafaa jioni kuketi na kupanga. Lini jioni? Lini? Baada ya watoto kulala. Nirudie tena, baada ya watoto kulala mketi mpange. Alafu kitu kingine gani kitahitajika? Kingine gani kinahitajika? Mule kwanza. Kwa nini? Mnaweza panga kabla ya kula mkosane au mkose kuelewana. Mwenye roho ndogo akasirike na alale kwa njaa. Sasa akilala kwa njaa, nani ataumia? Ni huyu ambaye amelala pasipo kula. Kwa hivyo ni muhimu kuketi kwanza. No, ni vizuri kula kwanza kabla ya kuketi. Kula kwanza, ketini. Ikiwa pengine kwa bahati mbaya hamtapatana, hata mmoja akikasirika, ingawa sipendekezi kukasirika, hata akilala atalala kama ameshiba, hata sikia tumbo baridi usiku. Ni muhimu mno kutafuta wakati unaofaa, hasa huo nimesema wa jioni. Ketini, pangeni kile ambacho mnataka kufanya. Hamwezi ondoka, hamwezi lala pasipo kupanga kesho mufanye kitu. Mtafanya nini? Mambo ya keshoye yanapangwa jioni. Mambo ya kesho yanapangwa jioni. Hata safari, huwezi ukatarajia kuondoka kesho na kusafiri bila kwanza jioni ulipanga ya kwamba kesho asubuhi nitaamka saa 12 nitaondoka, nitaenda mahali fulani. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba baba na mama, ketini, pangeni mambo yenu. Na kama mmoja hataki, basi hiyo ni kumaanisha ya kwamba Hakutakuwa na umoja nyumbani, na umoja ukikosekana, kitakachofuata ni utengano. Ndio wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Pasipo kupanga na kutekeleza kile kitasaidia nyumba, kitakachofuatia ni kutengana. Sasa athari ya kutengana ni nini? Athari ya kutengana ni ya kwamba kama we ni baba na mama mnao watoto, mkitengana, watakaoumia zaidi ni watoto. Sasa ya nini watoto waumie? Ni vizuri kutafuta ni kipi ambacho kinaweza sababisha watoto kuumia. Ni kipi ambacho tukifanya kitaletea watoto kuumia. Mkijua ya kwamba ni kutopanga mambo kusaidia watoto ndio kutasababisha maumivu kuwapata, basi rekebisheni, ketini, pangeni. Kama ni mtoto pengine tuseme wamefanya mtihani kama vile waendavyo kufanya mtihani, na Januari mnajua ya kwamba wataenda shule. Inafaa mketi kwanza. Aidha kama ni kabla hata ya wao kuketi, ketini mpange. Nasema kabla ya wao kuketi kwa mtihani, ketini mpange, muulizane, huu mtoto wetu ama watoto hawa wetu wakifanya mtihani tutafanya nini ndio waweze kujiunga na secondary? Tutafanya nini? Au tutafanya nini ndio wajiunge na chuo kikuu? Tutafanya nini? Mwanze kujipanga kabla ya wakati wao kufikia. Mwanze kusebu hela, mwanze kusebu hela ya kuwapeleka chuo ama secondary. Pasipo hiyo basi hakuna mtoto ataenda secondary. Ukingojea mpaka wakati ufikie ule wa kwenda, utajuta kuona kwamba hujasevu, huna chochote. Ndio utaanza kuhangaika kufanya harambee ambazo hazifaulu. Ukitaka ufaulu, fanya mipango yako mapema. Mapema, hata mwaka, hata kabla ya mwaka wa kufikia mtoto kwenda sekondari ama chuo kikuu. Na si unajua kama mtoto yuko standard 8, unajua ya kwamba kitakachofuata ni yeye kwenda secondary. Au kama yuko form 4, unajua kitakachofuata akifanya vizuri ni kwenda chuo kikuu. Sasa anzeni kujipanga mapema. Mkijipanga sasa fanyeni. Mseme na mtende. Mseme na mtende kile ambacho kitawasaidia kufaulu kupata hela ya kuwasaidia watoto wenu. Nafikiri nimeeleweka hapo, na kama kuna mtu hajaelewa basi ana haki ya kuniuliza swali, ana haki hata ya kutoa mchango wake. Nataka niachie hapo nikisema ya kwamba sasa kufikia leo nimeeleza kosa la mwanaume la 13 na 14. La 13 ni lile la mwanamume kutoshirikiana na mkewe kufanya kazi na kutopanga. Kupanga na kufanya. Naamini kwa neema ya Mungu atawasaidieni na atanisaidia ili kuwe na mpango nyumbani baina ya mume na mke, mpango ambao utafuatiwa na kutekeleza kile ambacho wamepanga. Na naamini hilo likifanyika, nyumba itakuwa na amani. Kwa nini? Maana mama na baba wakipanga kufanya kitu na wakifanye, watapata mapato ya kuwapa chakula, ya kuwapa nguo, ya kusaidia watoto wao, ya kutengeneza nyumba yao. Na Mungu naye ameahidi ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Basi pia baada ya kupanga, ombeni Mungu, maana katika Biblia katika Mathayo 7:7 inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Sasa unaona mambo haya ni mawili, ni matatu ndio, lakini hebu niseme mawili: omba alafu tafuta. Sasa ukiomba na usitafute, hutapata. Utaomba ndio, utamwambia Mungu nibariki tupate chakula. Usipoenda kutafuta, hutapata. Kwa hivyo kile Mungu anahitaji kwako, na Yesu amesema wasiwasi ya kwamba ombeni mtapata. Hebu nisome fungu hilo nikimalizia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Sasa umeona kuomba ni sawasawa na kule kupanga, alafu ndio upate. Biblia inasema tafuta. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Umeenda kutembelea jirani, umesimama kwa mlango na hubishi mlango, hata jua kwamba kuna mtu nje ya mlango na hautafunguliwa, na ukibisha utafunguliwa. Kwa hivyo jukumu lako na langu ni omba. Wakati wewe baba na mama mmepanga mambo fulani nyumbani mwenu, mkipanga basi tekelezeni. Ombeni, tafuteni. Omba, tafuta.
Na kwa neema ya Mungu, Biblia imeahidi ya kwamba utapewa. Hebu niachie hapo, nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu ataweza kuwasaidia ninyi mlionisikiliza na wale ambao wametazama video hii kwenye YouTube. Ninaamini pia Mungu atakutana na hitaji lao. Ndio, ikiwa leo ndio mara yako ya kwanza kunitazama, ikiwa ndio leo mara yako ya kunisikia, napenda nikwambie ya kwamba kuna mafundisho mengi nimewahi kufundisha ya nyumbani. Ndio, ukitaka kuyaona nenda kwenye channel ya YouTube yangu. Ukifika kwenye YouTube tafuta neno Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho mengi. Na ukiyapata, ukiona ya kwamba yamekupendeza, tafadhali tumia mwenzako, julisha mwenzako na yeye apate mafundisho hayo. La mwisho, ninaomba pia uweze kusubscribe. Kwa nini? Ili ninapofundisha hivi nafundisha, nikisha kumaliza neno litakuja, nikisha kumaliza na kutuma kwenye YouTube, neno hilo au fundisho hilo litakujia mara moja. Naomba usubscribe. Hebu niseme na washukuru wote walio subscribe, na naomba waendelee kufuatilia, na Mungu atawabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.